Dalili za kuamini kuwa umepita hatua ya kwanza baada ya maombi ya ajira za magereza 2025. Kumekuwa na maswali mengi. Baada ya kufunga maombi ya ajira za magereza, mtu anawezaje kujua kama amepita hatua ya kwanza? Leo nitakuonyesha dalili kuu zinazoweza kukupa picha halisi ya safari yako. Kwanza ni uhakiki wa maombi. Kwanza kabisa, dalili ya awali ni pale unapoweza kuona maombi yako yamepokelewa kikamilifu kwenye mfumo wa ajira za magereza. Ikiwa umehifadhi au kupokea uthibitisho wa kuwa ombi lako limewasilishwa, hiyo ni hatua ya mwanzo ya uhakika. Wale ambao hawakupata uthibitisho mara nyingi huwa wamekosea au hawakukamilisha maombi. Pili ni ulinganifu wa sifa. Kuna pia dalili zisizo za moja kwa moja. Kwa mfano, kama unajua sifa zako zinakidhi kwa kiwango kikubwa: elimu, cheti cha kuzaliwa, afya na umri, nafasi ya kupita hatua ya kwanza huwa ni kubwa. Mara nyingi wanaondolewa mapema ni wale wenye dosari kubwa kwenye nyaraka au wasiokidhi vigezo muhimu. Kwa hiyo, dalili za kuaminika kwamba umepita hatua ya kwanza ni kuthibitishiwa ombi lako kuwa limepokelewa. Pia ni kuwa na sifa zinazolingana na matakwa ya nafasi. Lakini kumbuka, uthibitisho wa mwisho hupatikana tu kupitia taarifa rasmi za magereza. Usidanganywe na vyanzo visivyo rasmi. Nimekuwa nikiwasiliana na vijana wengi wenye hofu. Kumbuka kuwa mtulivu, fuatilia taarifa rasmi na endelea kujiandaa. Usisahau kusubscribe hapa Jack Media. Kila hatua ni maarifa na kila maarifa ni nguvu.